Usiniambie yeye ndo mliani niliu shemeji niliu hiyo zawadi.
Anafurahi nyumbani.
Kwa hiyo ubutoni kwa muhindi wewe umepita kwenye mashop nini, nimechukua bidhaa kumpa shemeji.
Eh, nimempa shemeji.
Sasa mwanangu wewe, mwanangu unazingua kweli. Hata maisha hayo mpaka msubirie muhindi ndo anilio ndo shemeji. Angalia mwanangu. Eh, hivyo hivyo watu ndo wakaweza wanachukuliwa.
Sasa nini sasa?
Wewe mpaka muhindi ubutoni leo kubashiri bashiri. Tulia sawa, nili watu wamchukua shemeji wewe basi.
Kwani sio hela?
Sasa yeye mpaka usubirie muhindi aniliwa akusaidie.
Sasa nifanyaje?
Acha unajua unaniambia nini? Kumbe wenyewe ile yenyewe mpaka umebeti ndo waniliwa. Mwanangu anazingua. Niambie mimi ndio sitaki kuoa maisha yenyewe kama hayo.
Sasa maisha na kazi.
Ah. Mwanangu wewe una cha kuniambia wewe, ndoke zangu.
Sema biashara zenyewe nani? Biashara zenyewe ndio hivyo zinayumba sana.
Sasa wewe tafuta hela. Wewe lazima mpaka kubeti ndo waniliu ndo shemeji. Hata tuonyeshe maisha sisi. Na sisi kwa hata kuoa.
Au sio?
Eh.
Sawa, nyie si wakishua. Ongea ongea tu. Nyie wakishua afu.
Mambo.
Poa, mzima.
Mzima sio?
Poa.
Leo nimekumisi kipenzi. Kwa naimba sasa hivi tu ule muziki, sinywi kush kush kush. Sinywi mitungi. Napenda sana. Vipi, mbona kama una mawazo?
Hamna.
Shida nini? Hmm? Mimi nakuona kama una mawazo hapo sana.
Hamna baby, mawazo tu kawaida. Ah, nimekumbuka baby. Hivi huko unakopitaga pitaga huko hujamwona mdogo wangu kweli?
Ona mdogo wako?
Unajua nini? Wewe mimi nakufahamu na sikujui vizuri. Sababu hatujawahi kukutana. Ni unajua? Kwa sana lini sasa tunakutana?
Baby, nishakwambia mimi ni wako. Huwezi amini, nimekaa hapa nimetulia mtoto wa watu kwa ajili yako hapo. Nipo single mwaka wa tatu, huwezi amini.
Yule mkaka yule ambaye kuna siku fulani nimekuja pale nyumbani ukamkuta fulani, nikamwambia yule mfanyakazi wangu ananichoteaga maji.
Kwa yule mdogo wako?
Hamna, ni mkaka tu. Nimekosea kuongea, hujamuona huko nakupita pita mara saa hizi nasikia tatu aje kunichotea maji pale nyumbani. Muone.
Sije ikawa mdogo wako unatuficha.
Hamna, sio mdogo wangu yule, ni mkaka tu. Mimi nikwambia kama ni mkaka.
Unamtafuta nini?
Mando yangu haina maji sasa.
Mimi nitaenda kuchota.
Unachota wewe? Sasa nimeshazoea kunichotea chotea sasa hawa ananichotea. Sasa kuchotea wewe, nataka yeye ndo ananichotea. Sasa nilikuwa nauliza huko ulikopita pita leo hujamuona?
Mimi sijamuona.
Ah, baby.
Lakini sije ikawa ni mdogo wako.
Hamna, sio mdogo wangu. Leo mkula nini?
Yeah. Atanipikia nani?
Kila siku nakula ngapi?
Nakulaga kwako. Kwa hiyo naendelea kumtafuta.
Eh, inabidi nimtafute.
Twende basi tuendelee.
Mpaka nimekupata hapo hapo sasa, mambo yako sawa. Asante baba.
Unaondoka?
Kama upo tayari babangu, kama mazingira yapo fresh, mimi nipo.
Tangulia.
Lakini siku zika.
Badilika taratibu, nyumba ikageuka kama sehemu ya majaribu. Wanaume wanakuja kila siku siku, mimi nakaa kimya, najificha gizani huku. Nikiwa mdogo nilitamani familia, leo naona machozi ndiyo historia. Mara nyingine hanipi hata malazi, nalala nje nikihesabu majeraha ya maisha hizi, lakini bado siwezi kumchukia kabisa, maana damu moja hata kama ameniumiza. Oh, dada yangu.
Halo mwanangu. Halo. Habari?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, za nyinyi?
Nzuri, za huko?
Safi, naendeleaje na baba?
Endelea vizuri.
Za shamba?
Nzuri. Ehe, vipi huyo mdogo wako yupo?
Hayupo mama, na siku ya tatu sijamuona nyumbani.
Siku ya tatu? Kaenda wapi?
Mwenyewe nashindwa kuelewa hapo nilipo hapo ndo sasa.
Sasa upo nyumbani tu siku ngapi hizo tatu, wewe hujui mdogo wako yuko wapi? Unategemea nini?
Ndio napambana kumtafuta hapa, nimerudi sasa hivi hapa, nataka nikamilishe muda nipite kumtafuta huko mama.
Unamtafuta wapi?
Marafiki zake anakwenda.
Ulishamuuliza mtu yoyote?
Mama, nilimuuliza tu rafiki yake mmoja akaniambia kwake hayupo, sasa inabidi nipite tu nikamtafuta.
Sio upite mtaani, anzia nanili kwa mwenyekiti au kwa mjumbe, utoe taarifa.
Sasa mama, nitoe taarifa pasipo mimi kupita mtaani, si matatizo hayo sasa.
Haya, mimi nataka mdogo wako nimpate na pia niongee naye, sawa?
Haya mama, nitakuja majibu
Haya, sawa, ushinde salama.
Oa, oa. Unamjua huyo?
Sasa tumjui huyu nani kwani?
Unamjua?
Unamjua mjui kwani?
Sasa tumjui huyu nani kwani?
Kidogo shaingia uwanjani mwangu nikapita naye, wakati bwana nikapita naye.
Oa, dogo, sikia.
Namuona wapi?
Wewe, njoo kwanza. Njoo basi atuchambi hapa.
Najiuliza kila siku nimefika vipi hapa, lakini njaa haijui utu wala heshima. Anaumia, anateseka, lakini ananyamaza kwa sababu anajua anapigania maisha ya Marto. Anauza mwili.
Sister? Wewe sister yako yule? Sister yako bosi wako mshamba wewe. Oya, sister yako mbona unanichanganya? Velo huyu unamjua mimi huyu?
Sasa sister yangu ndio.
Sema kazi nguo mwanangu. Oya, mazingira yangu dada yake mwanangu.
Ah, kabisa.
Alikuwa anaishi pale. Sema malaya sana yule manzi. Unajua?
Ah, kweli dharau.
Sema fresh mwanangu, tutaongea fresh.
Kabisa.
Ila angalia mwanangu, pande hizo usichanganye mwanangu.
Kabisa.
Kuna masaibogi huko, unajua?
Uchukulia hata mkoba wenyewe.
Eh, kita yote fagilii.
Gani huko?
Watu akabaji vivuli zile.
Bado nakupenda Marto kwa moyo wa kweli, hata kama yeye ameanguka gizani, majuto yanamla taratibu, kimya kimya, lakini mapenzi yake kwako hayawezi kufa.
Hodi shogangu. Vipi tena ndugu wangu, mbona umepoa hivyo?
Karibu mama.
Asante, shakaribia mwenzangu, na kuona umepoa mwenyewe.
Kaa hapa ma.
Kwenda kaa basi.
Ukae.
Hata sikai shogangu, sijali.
Niambie udogo wangu.
Poa. Vipi lakini mbona umepoa sana?
Ah, mdogo wangu yani hapa hata sielewi. Mdogo wangu siku ya tatu sijamuona nyumbani.
Mdogo wako. Makubwa.
Kana hata sijui mama nitamwambia nini.
Haya, kilimpata nini tena mwenzetu?
Sielewi, yani tokea siku ya tatu. Yaani zile siku ya tatu sijamuona nyumbani. Na sijui anakula nini na sijui yupo wapi.
Ah, shogangu na wewe nikurudie. Yule ni mdogo wako, damu inauma.
Kuna mpango gani kuhusu mdogo wako?
Mimi hapa hata sijui, mama anapiga simu. Yaani leo katoka kupiga simu. Yaani sasa hivi hapa. Kaniuliza mdogo wako yuko wapi? Nimemdanganya kaenda kuchota maji.
Mungu mkubwa.
Hata sielewi.
Shogangu na baba wako wote, kumbe leo una huruma.
Lazima
Unawaza wewe hapo vile huyu unamjua mimi. Chuma kina chuma yake kweli. Ila pole shogangu.
Asante, mwa karibu lakini.
Asante.
Niambie
Kama kawaida mwenzako sinaga jipya.
Wewe tena.
Yaani kila siku yamejaa hapo. Nilikotoka huko.
Niambie hiyo jipya.
Bwanangu yule sasa ile ambayo nilikuwa nitakutana naye yule. Nikutana na rafiki fulani hivi. Nimetoka huko tuenda kwa chapu kidogo yani.
Tayari. Wewe na hata ulembeshi.
Mimi tena. Silembi. Mimi tena.
Ukaanza kujibisha bibisha kana kuona.
Vuta picha kama unaniona shogangu, nakwambia mkuta pale baba sasa ndo mambo mwenyewe. Mkaka anafaa kwa matumizi yani nakwambia. Usijali. Lakini la shogangu kwa yote yote, pole na mdogo wako, sijui nampata wapi mwenzako hata sielewi.
Yaani mimi hapa nilipo sielewi. Wala yani hapo nipo, yani nipo kama sivi, yani kichwa changu hapa ni kama kinawaka moto.
Shogangu pole.
Nijapokuwa namnyanyasa, namfanyia kazi lakini hapa ndio mimi mdogo wangu.
Pole, fanya namna umtafute mdogo wako, lakini umezidi shogangu, na akirudi punguza hizo tabia zako. Kana mdogo wako vizuri shogangu, mimi nakwambia.
Yaani hapo
Ipo siku atakuja leta hapa amechinjwa, sijui utamjibu nini hao wazazi wako huko kijijini. Haya, utasemaje?
Hapo inabidi niende siku kwa rafiki yake. Rafiki yake si nitamkuta kule juu.
Fanya hivyo. Hicho ndo cha maana. Sina kingine shogangu ila pole.
Na kule nikimkosa napo.
Sijui, fanya njia umpate mdogo wako, mimi sijui kwa kweli. Ila kama vipi? Ukitaka kuondoka basi utaniambia twende, poa?
Haya, mwana nitakupigia.
Haya, bye, pole.
Haya.
Haya.
Bado nakupenda Marto kwa moyo wa kweli, hata kama yeye ameanguka gizani. Majuto yanamla taratibu, kimya kimya, lakini mapenzi yake kwako hayawezi kufa.
Kwa kijana, nakuomba mara moja.
Bado vipi?
Safi, kwema kijana?
Kawaida.
Kama nishawahi kukuona mwanangu.
Hata mimi ni kama nishakuona. Ya, nimeshakukumbuka.
Hebu usogee kwanza hapa, unaona na mazungumzo kidogo. Hivi yule dada anakulipa mshahara vizuri?
Kwa mwanaume.
Ndio. Nini shida?
Mbona hujachai?
Ah, hela. Ngoja kuna mchango na kufukuzia hivi. Narudi sasa hivi.
Ah, hapana. Kila siku nishachoka.
Kila siku nini tena?
Kwa zawadi ndo mimi nile au?
Jana si nimekuletea zawadi.
Hiyo zawadi ndo nile.
Dada